Wa kwamba yaani umekaa mkao wa kwamba kuna kitu unasubiria, ulichokuwa unasubiria kimeshakwisha kufika. Ni wewe unatokaje katika hili eneo? Haleluya! Na mimi nimefika hapa, najua kuna watu wameingia gharama. Nyuma ya kitu kizuri kuna gharama zake. Kwa ile gharama ni lazima tufanye kazi ya Mungu ipasavyo, watu waone kile walichokuwa wakitarajia kitokee, waone kinatokea. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo usikae mkao ule wa kuzembea. Kaa mkao kutoka na watu, kaa mkao kulitoa kanisa, kaa mkao kuwatoa watu wachungaji, kaa mkao wa kutoka na mabinti wasiopata wachumba, kaa mkao wa kutoa wale ambao hawataki kusikia neno, hata kama hawako hapa, mahali ambapo tutaguswa na Mungu najua anazungumza na mimi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ninakuandaa, naona ninavyotaka nianze kusoma hapa, naona kuna mtu hajajikaa sawa. Kaa mkao wa kutoka na ndugu zako, kaa mkao wa kutoka na watu ambao hawajaja hapa. Wewe uliyekuja hapa, wewe ndiye Mungu anayekutazama, anasema kwa wewe nitavunja vuta, kwa wewe nita amuru ndugu zako, jamaa zako wote wapate kubarikiwa. Kwa wewe utakatakata mapigo, watu wengine wapita salama. Kwa wewe uliyekuja hapa, sio ukafikiri Biblia ilikuwa inasema nani? Inasema na wewe uliyekuja hapa naye amini, watu wanakutazama kwamba oh, akipita fulani na sisi tutasonga, asipokata tamaa fulani na sisi tutapita. Haleluya. Kwa wewe kama kuvusha watu. Haleluya, haleluya. Haya, tunataka tutegue mitego. Mitego ni nini? Mitego, yani mtego ni silaha ya muwindaji anayetaka kusababisha mauti kwa kile anachokitegea. Mtego. Mtego ni silaha ya muwindaji anayetaka kusababisha mauti kwa kile anachokiwinda. Hakuna mtego wowote ambao unategwa hautaki mauti. Mtego wowote unapotegwa, na anayetega mtego anahakikisha hujui wala huoni ametega nini, ameweka ni kitu gani, ili apate kukunasa. Haleluya. Anayetega mtego hawezi kaja kutega mtego alafu kaona anapotega mtego. Ukiona mtego sasa unapita pembeni, si ndio? Kwa hiyo ili usipite pembeni, anaangalia huku na kule, hakuna mtu anayetazama, anatega mtego ili wewe unapopita uje unaswe kwenye mtego. Na mtego hauwezi ukanasa kitu chochote pasipokuwa na tanzi. Lazima kuna kuwepo na kitu kinachoonyesha kwamba hapa ndio njia sahihi, alafu ndipo unapenda kunaswa, si ndio? Na hata kama ni chakula unakiona ni kizuri sana, alafu unapenda kunaswa. Haleluya. Na hata kama ni vazi unaliona ni zuri sana, kumbe unapenda kunaswa. Haleluya. Kwa hiyo mtego ni silaha ya adui ili kukuwinda wewe ama kuwinda kile alichokusudia ili usababishe mauti. Kwa hiyo nitakuonesha baadhi ya mitego tunapoenda kwenye maombi, huu unaelewa ni mtego upi unategua. Haleluya. Kwa hiyo hii mitego yote ambacho kinaweza kikasababisha kuitegua mitego ni nguvu ya damu ya Yesu na imani ulio nayo ndani yako, kwamba kumbe kila kitu ambacho kinategwa mbele yangu ambacho kinaweza kikanionyesha si mimi kama mimi, isipokuwa ni nguvu ya Roho Mtakatifu inayokuwa ndani yako ya Yesu Kristo, ambayo sasa alituachia kwamba mtakapoongozwa na Roho Mtakatifu hamwezi kushindwa neno lolote. Na huyo ndiye aliyetufia msalabani, ndiye tunayehuzunika naye. Kwa hiyo yeye ambaye tunamwamini ni zaidi ya waganga, ni zaidi ya wachawi, ni zaidi ya washirikina, ni zaidi ya mizizi, ni zaidi ya madawa ya namna yoyote, ni zaidi. Hakuna kilicho zaidi ya damu ya Yesu. Ni wewe sasa kujua jinsi ya kuitumia. Tutakapokuwa tunaitumia hapo, utaiona jinsi inavyofanya kazi. Haleluya. Kwa hiyo huo mtego unapotegwa na muwindaji, muwindaji kazi yake ni kuua kitu chochote akuta kimenaswa mahali, ndio furaha yake. Haleluya, haleluya. Sema kila mtego, sema kila mtego walionitegea, hiyo wametega kwa siri, siku ya leo ninautegua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Umeelewa maana mtego? Mtego, anapotega adui mtego, kazi yake ni kutaka kusababisha mauti. Mtu akikutegea sumu anataka ufe, akikutegea mtego wowote, akutegea radi anataka ufe, anakutegea mtego wowote ni kutaka.
Kuua. Sasa ipo mitego mbalimbali ambayo nataka nikuonyeshe sasa mitego hii. Kuna mitego baba mchungaji ambao unaweza ukategwa ukiwa mchungaji una moto wa Mungu, mtego huu unapigwa, wewe utakuomba unaacha. Mtego umepigwa. Nitakuonyesha hiyo mitego. Na kuna watu walikuwa wakiimba vizuri, mtego ulipigwa, kuimba kaacha. Na hata kama naimba watu wasikie, lakini ndani amekwisha kukata mtego. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikuoneshe baadhi ya mitego. Kuna watu walikuwa wakifanya kazi vizuri, lakini kwa sababu mtego hakujua kama ni mtego, kwa sababu hakujua kama ni mtego, ameacha kuomba, maombi amekata, ameacha kuimba, kuimba kumekata. Na hata kama naomba maombi tu kwa sababu ni saa ya maombi imefika, lakini maombi yaliyobeba nguvu za Mungu ya kuongozwa na Mungu yamekata. Nini? Alipita kwenye mtego pasipo kujua kama alipo kwenye mtego. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ndio silaha ya kukuvusha kwenye huo mtego ni hii Pasaka yetu. Huyu Pasaka ndio silaha ya kutuvusha kwenye huo mtego. Nitakuonyesha mitego mbalimbali siku ya leo. Mambo ya kujihadhari, ili ukuijua hiyo mitego. Mambo ya kujihadhari. Kwanza, jambo lolote linalokuja haraka kwako linahitaji ulitekeleze kwa haraka sana, halikupi nafasi ya kuomba. Naomba nisikize vizuri. Jambo lolote linalokuja kwako halikupi nafasi ya kuomba, halikupi nafasi ya kuomba, halikupi nafasi ya kulitubia hilo jambo, halikupi nafasi ya kuomba ushauri kwa mtu yeyote, halikupi nafasi ya kuomba ushauri kwa wazazi, halikupi nafasi ya kuomba ushauri kwa wachungaji, halikupi nafasi ya kuomba ushauri hata kwa mume wako, hata kwa mke wako. Hilo jambo limebeba mauti. Hiyo ni nguvu ya shetani, ni nguvu iliyo kinyume na Mungu. Ndio linakuja jambo halikupi nafasi. Muulize mtu yeyote aliyefanyiwa utapeli, aliyetapeliwa, hakupewa nafasi. Hata matapeli yanamnyima nafasi, na usimwambie mtu tena, fanyaga haraka bwana, unachelewa hivi saa hizi, ile biashara ndio nataka kufanya nini, inataka kufanyika, unachelewa. Ukichelewa tu mambo yanaharibika, hutapata. Hupewi nafasi ya kuomba ushauri, hupewi nafasi ya kuomba maombi, haupewi nafasi. Jambo hilo ujue ni mtego. Na kuonyesha baadhi ya mitego. Haleluya. Utakapojua mitego utajua jinsi ya kutegua. Utakuwa makini, mtu akisema na akisimama, unajua kwamba jambo hili alifundishwa mtume. Haleluya. Oh, jambo kama alijakupa nafasi, ujue limetoka gizani. Nyuma yake kuna mtego, nyuma yake kuna mauti. Linaweza likapiga jambo moja, likapiga kazi, likapiga huduma, likapiga watoto, likapiga mume, likapiga mke. Jambo limetoka upande wa adui, halikupi nafasi ya kuomba. Ujue limetoka wapi? Ujue limetoka kwa shetani. Haleluya, haleluya. Na kuonesha baadhi ya mitego. Huo ni mtego, mambo ya kujihadhari. Haleluya, haleluya. Naona watu wanatoka. Mambo ya kuzingatia jambo lingine, mambo ya kuzingatia jambo lingine, usipokee chochote na kuanza kukitumia bila maombi, kisije kikawa mtego kwako. Naomba uandike namna hiyo ili upate kuelewa vizuri. Usipokee chochote na kuanza kutumia bila maombi, kisije kikawa mtego kwako. Haleluya, haleluya. Kutoka 34 mstari wa 11. Kutoka 34 mstari wa 11. Tuingilie hapo ili tuanze kusonga mbele. Kutoka 34 mstari ule wa 11 mpaka wa 16. Sikiliza. Biblia inasema hivi: liangalia neno hili ninalokuamuru leo hii. Tazama mbele yako na mtoa Mwamori na Mkanaani na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Ujihadhari nafsi yako, usije ukafanya agano na Wa nchi ile unayoiendea lisiwe mtego katikati yako, bali utabomoa madhabahu zao na kuvunja vunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao, maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu. Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao. Mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake, ukawaoza wanao wako, binti zao na binti zao wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao, wakawavuta wana wenu wafanye uzinzi na miungu yao. Haleluya. Unaelewa neno la Bwana anaposema hapo? Anasema ujiazari, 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 usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi. Anaposema usije ukafanya wenyeji, kuna watu wamefika hapa wanauliza mganga wa kienyeji yuko wapi? Haraka tu, yaani kafika mganga wa kienyeji anapatikana wapi? Kisha muonesha ni waliofanikiwa kwake wapi? Kisha fanya wenyeji, ameuliza na anaendelea kufanya kazi nao. Ameshafanya nini? Ameshageuka ile neno. Anasema leo hii ujiazari. Na watu wengi ambao walikuwa wakienda vizuri kwa sababu ya kufanya wenyeji. Anaposema wenyeji, yaani ni mtu ambaye anatoka huko na imani yake, ambaye alikuwa akimtumikia Mungu vizuri, akaja akaingia mahali hapa, ile imani yake inafia katika malango ya mji huu. Haleluya. Hii Pasaka ni ya kutoka katika vifungo hivyo. Kuna vifungo vinakusumbua, magonjwa mengine unayo, hukujua yalikotokea, kwa sababu ulichukua chungwa kwa mtu ukala bila kuombea, ukachukua chips ukadoea ukala bila kuombea, lakini wewe hujui. Unakuta watu wamemwaga chakula kama hapa, wewe unachukua stiki mara moja unakula unakula. Wale waliokaa pale wana miungu yao, sadaka walikozitoa hujui. Haleluya. Mali walikozitoa hujui. Wewe unakuja tu unakula haraka haraka unaondoka, umebeba ile roho ya mali pale. Jihadhari na hayo mambo. Haleluya. Haleluya. Ninakwambia mtu wa Mungu, hujui hilo tatizo liko litoa hata mwenyewe, ndio maana unajuta linapokuwa linapita. Hujui watoto wako wanaanzia wapi, kumbe yule aliyetoa kitu kwake watoto wake wana roho fulani amekupa na wewe umeweka kwa watoto. Kwa watoto na sababu nasikia dada yuko Tunduma yanampata, kumbe ulishiriki chakula. Hata Biblia inasema hata hao usile nao. Yamkini kwenu wako watu walevi na wazinzi ambao hawafai. Biblia inasema usile nao, hawafai hata kula nao. Yaani hawafai kushirikiana. Mambo ya kiroho yanatendeka kati ya chakula tunapokula kuna kitu kinatendeka. Kwa hiyo jihadhari sana na hayo mambo. Haleluya. Haleluya. Tumekuja hapa ili upate kufunguliwa. Sema wiki hii, wiki hii lazima nitoke kwa jina la Yesu. Hesabu 25. Hesabu 25. Hapo kwenye Hesabu 25, jihadhari kupokea vyakula usivyojua vilikotoka na sadaka usizojua zilikotoka. Haya mambo mawili naomba uangalie katika hilo. Mtu akikupa kitu chochote, ni sadaka ama ni zawadi, jihadhari, usitumie bila maombi. Hesabu 25. Mnaonisikiza na kunitazama mahali popote duniani. Hesabu 25 mstari ule wa kwanza, sikia. Sikiliza vizuri unaponisikiliza popote duniani. Basi Israeli akakaa Shitimu. Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hawa watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baal-Peori, hasira za Bwana zikawaka juu yao. Unaelewa mtu wa Mungu? Anasema basi Israeli wakaanza. Ina maana kabla ya hapo walikuwa hawafanyi hayo, Wa Moabu, kwa sababu waliwachinjia sadaka nyuma ya mlango ambapo walikuwa hawajui, wanawaletea chakula tu mbele. Wale watu wakakaa wakasema, hawa watu wana Mungu hawa. Hawa watu wana Mungu hawa. Sasa hawa watu ili wapate kuachana na Mungu wao, hawawezi kutuelewa tukisema mwacheni Mungu wenu. Hebu njoni tuanze kuoa na kuoana sisi na ninyi. Wakajua hawawezi hawa. Hawa watu bila shaka tukae kwenye madhabahu yetu. Kwenye madhabahu hii ambapo wao hawaoni, tutakapochinja sadaka na tukaomba kwa miungu yetu, tutakapowapa hiki chakula wataanza kuzini. Bila shaka nataka nikwambie, walikaa kwenye kona fulani kwenye madhabahu yao ambapo walikuwa wanasemesha kile chakula kwamba watakapokula hiki chakula waolewe na sisi, wana sisi tukiwaoa wasikatae. Hawa watu waanze kwenda kwa waganga wetu na sisi tuwe tunawapokea, tunawafanyia huduma. Hawa watu wakija kwetu watupende. Ndivyo walivyokuwa wakiimba. Hawa watu wakija kwetu wabadilishwe ufahamu wao kupitia hiki chakula. Wanapobeba kile chakula wanakileta, kimeshaombewa kwa miungu yao. Haleluya. Kwa hiyo usifanye haraka kupokea chakula chochote na kula. Umuulize Mungu kwamba Mungu, kwa nini huyu mtu ameleta chakula? Hiki chakula kimebeba nini? Hiki chakula kimebeba jambo gani? Vingine vimebeba magonjwa, vingine vimebeba utasa, vingine vimebeba jambo la kutawanya biashara yako, vingine vimebeba jambo la kuvuruga ndoa, vingine vimebeba jambo la kuleta watoto wako mazerezeta, vingine vimebeba jambo la kanisa liwe kame. Wewe unapokea. Haleluya. Ndio kazi tunaanza sasa. Kwa hiyo nataka nikwambie, usipokee kila kitu na kuanza kula, na usipokee kila kitu na kuanza kuvaa na kutumia. Vingine nyuma ya mlango kuna jambo. Haleluya. Kuna mtu mmoja akawa ananishuhudia anasema hivi, kuna harusi ikawa imefungwa, inafungwa. Inapofungwa harusi, yaani nakwambia hivi, wale watu wameshika, ameshika mwingine ameshika mwiko namna hii. Ule mwiko, kumbe ule mwiko sio mwiko, ule mwiko ni nyoka wa kuvuruga ndoa ya mtoto wa mwenzake. Ule mwiko yeye ameshika, anajua ni zawadi. Sasa kuna mtu mmoja aliyefunuliwa, anaona na macho ya rohoni, anaona ule sio mwiko. Sawa. Na kale kachungu anaona sio chungu, amebeba kachungu, anaimba haleluya, kumbe amebeba nini? Amebeba mauti ya kuwa ndoa ya mwenzake. Mwingine amebeba nani? Amebeba kanga. Hizi nguo wanaenda si wanakuwa wanashangilia. Kumbe amebeba mauti. Ameenda kwa mganga kule, amegeuza ni nyoka, anapoenda kumfunga yule binti, ndipo anafunga tumbo lake. Haleluya. Hata saa huyo. Usipokee kila kitu, hata mjaliko angalia watu kualika walio na Yesu, ambao unajua yeye anaibeba ndoa yako, ambao unajua ataibeba hii ndoa. Usialike tu, madam watu watakuja kumwaga pesa. Pesa hizo inakuja kuwa mauti. Usiingilie tu kile inakwenda kubeba, kwamba kwa sababu huyu hapa anabeba pesa nyingi atakuja kutoa kwenye hiyo sikukuu yangu. Nataka nikwambie zingine zinabeba mauti. Hujui kule anakotoa, kwa sababu yule mtu hana Mungu, ila wewe unafurahia anapoleta mbele. Kule anakozitoa zinafuatilia, kila anayepokea zinamfuatilia, zinamwingiza kwenye agano, chanzo zinakotoka zinakuingiza na wewe. Ikiwa lile jamaa ni zinzi linalotoa, watoto wako watakuwa vile vile, ni walevi watakuwa vile vile, ni watu wa kupenda waganga. Utakapotoa mtoto tumboni, agano linafuatilia sadaka iliyosababisha huyo amefungulia mlango. Wengine wanatafutia mpaka mahali pa kwenda kupumzika, wanasema watakaa siku 4 5, ni harusi amefunga. Nataka nikwambie hivi, angalia sana na kufungua macho ya roho. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nikwambie watu wa Mungu wamefichwa hapo, hawaelewi, wanashangilia kila kitu. Kuna kitu kingine ukipokea, nitakupokea, uangalie nini kinachopokea ndani. Unasikia kuna huzuni ndani, ili umepokea hapa ni kizuri, lakini ndani nasikia huzuni, hakijatoka kwa Mungu. Kwa nini hakijakupa nafasi ya kukiombea? Hivi umewaitisha kikao cha harusi, yaani kikao kile cha kwanza, mnapojadili, hujawahi ona kuna mtu anasema mimi natoa kabisa hapa hapa, yaani anatoa kabisa zote pale pale. Umewahi ona? Si umewahi ona? Si ndio? Anasema mimi natoa kabisa pale pale. Ameomba saa ngapi? Alafu unapokea, unapokea, unashangilia tena, unakata kwa maombi, anakata. Aliyepokea nafikiri analiona leo kabisa. Tena hata kumwombea yule mtu hukumwombea, na huwezi kuombea jambo kama hilo. Huyu ambaye anasugua goti kwamba hivi, huyu mama fulani nikienda hatoi, anasema bwana uje kesho. Ile ndio ya Mungu. Mungu anakupa nafasi ya kuiombea.
Ambapo unaenda na kwamba uje kesho kutwa mama fulani, na yeye anaomba Mungu niipate wapi ili aibu itoke, na wewe unasema Mungu naomba mjalie ili nikienda apate kunipa. Hiyo ya Mungu. Umeona jambo la Mungu eh? Ndio. Anayekupa hapo hapo huwezi kupata nafasi ya kuomba. Kwa nini? Ni jambo sio la Mungu. Jambo la Mungu linakupa nafasi. Wana wa Israeli wakaanza kuzini na hawa wa Moabu kwa sababu walichinjiwa sadaka. Walipochinjiwa sadaka wakala chakula. Kuna vyakula umekula sirini pasipo kujua. Niende ndani zaidi. Kuna vyakula ukiona umekula chakula kwenye ndoto kimebeba mauti. Chakula. Mtu anasema tumbo linanisumbua. Tumbo mimi kuna ugonjwa uliingia tu. Kifua hiki kuna siku niliota ndoto uliota unakula chakula. Na sio uongo, ulikulaga chakula. Na hicho chakula ulipokula hukushughulika nacho. Na ndio mauti inayosumbua. Haleluya. Wengine kuomba maombi akakata. Wengine kuimba wakakata, ibada wakakata. Wengine afya ndipo zilipoanza kusumbua. Haleluya. Sema kila chakula, kila chakula nilichokula kwenye ndoto kilichobeba adhabu, kilichobeba mauti, kilicholeta magonjwa kwenye afya yangu, kilichoua imani yangu, kiwe cha mizimu, kiwe cha wachawi, kiwe cha miungu, kiwe cha majini, kiwe cha ushirikina, kiwe cha vikao vya gizani, ninaondoa kwa damu ya Yesu ile mauti iliyoingia kwangu, kwa damu ya Pasaka, kwa damu ya Pasaka, kwa damu ya Yesu ninaondoa ile mauti kwa baba yangu, kwa mama yangu, kwa dada yangu, kwa kaka yangu, kwa watoto wangu, kwa wajukuu zangu, ile mauti walioipokea kwenye vyakula, kwenye ndoto, ile mauti iliyoua watoto, iliyoua familia, iliyoua vizazi, ile mauti naiondoa, ninaiondoa, toka, toka kwa damu ya Yesu. Hawa watu wakaanza kuzini, mambo yakaharibika, hasira ya Bwana ikawaka, wameanza kuzini. Mungu akatoka katika kiti chake cha enzi, akawa moto ukawaka, akasema inakuwaje mnaniacha? Nimetoka na ninyi mbali, nimeonyesha miujiza na ishara zote huko mlikotoka, inakuwaje hapa wakati nitakacho mniambie Bwana tunataka chakula, umeanza kushiriki vyakula vyovyote. Umekula sasa chakula cha mizimu, chakula cha sadaka walizowachinjia watu. Haleluya. Kwa hiyo ona jinsi unavyoweza kuingia kupokea kitu chochote alafu kikakuletea shida. Usipokee kila kitu kwa jina la Yesu. Ukiona kitu kimekunyima nafasi ya kukiombea, hicho kitu hakijatoka kwa Mungu, achana nacho kwa jina la Yesu. Chukua nafasi na muda wa kukiombea. Acha kushambulia shambulia mama, usishambulie shambulia kila kitu. Kuna watu wanashambulia kila kitu. Usishambulie kila kitu. Kuna vitu vingine vinahitaji uchukue muda na nafasi ya kuombea.